A week after the National Lands Commission conducted a profiling of squatters in Ol Jorai, Nakuru County, it has emerged that some of them may be locked out of the titling process since the land that they are entitled to receive has been sold to other individuals. Brygettes Ngana with more.
For this Ol Jorai parcel of land that has enjoyed its share of disputes, this is just but another part of the conflict that has come to the fore just days after the National Lands Commission was here to profile the squatters on this 8,000-acre piece of land.
Sasa naleta watu kutoka Riobe.
It is a dispute that spans more than 30 years, and for these squatters, that is too long a wait.
Ile mtu anasema kabila mbili ndio aliandikwa Turkana na Wamaasai, ni urongo ndio anaongea. Kwa sababu amekulia hii shamba siku nyingi akifanyia ukora kuhusia watu ya nje, na sisi tunaishi ndani.
Hizo muda yote ambayo tumekaa tukihangaishwa hapa na wachache ambao kwa sasa hapa hivi wanajaribu hata kubomoa ile kazi ambayo serikali ya Jubilee inataka kututendea.
Ule mtu ambaye anasema watu hawajakuwa recruited katika shamba la Ol Jorai ni wakora ambayo wanaleta wakora ya kutoka nje.
According to the NLC, land brokers have always frustrated efforts to have the squatters settled on this piece of land.
Hakuna shamba ya kuuza Ol Jorai, ile shamba iko ni wale maskini walibaki hapa. Na nauliza serikali na naamini Uhuru Muigai Kenyatta atakuwa tarehe 1 Nakuru. Ningeomba achukue nafasi ya Kanyange Ol Jorai.
The squatters say they will now seek audience with the president during the Madaraka Day celebration to be held at the Afraha Stadium. Brygettes Ngana, NTV, Nakuru.